Habari za michezo za kimataifa. Licha ya kufungwa katika mchezo wa fainali ya michuano ya Qatar, nyota namba 1 ya mchezo wa tennis duniani kwa upande wa wanaume Mwingereza Andy Murray amesema bado ana imani ya kushinda katika mashindano makubwa ya Austria yanayotarajia kuanza mwishoni mwa juma lijalo. Mchezaji huyo amesisitiza kuwa ameutumia mchezo huo wa fainali dhidi ya Novak Djokovic na mechi nyingine za michuano hiyo kufanya maandalizi kwa ajili ya Australia Open, ambapo kwa muda mrefu amedai kukabiliwa na hali ya kutokuwa fiti. Katika mchezo huo wa fainali, wachezaji wawili ambao ni namba 1 na namba 2 kwa ubora duniani walikabiliana vikali, kushuhudia ufundi wa hali ya juu uliopelekea mchezo huo kudumu hadi saa 3. Djokovic aliongoza kwa seti ya kwanza 6-3, akipoteza katika seti ya pili kwa 5-7, na katika seti ya tatu akirejea kwenye uongozi wa mchezo kwa ushindi wa seti 4 kwa 6-4, matokeo ambayo ndio yalimpa wastani mzuri dhidi ya Murray. Alijizulia maarufu mkubwa duniani katika kipindi cha mwishoni mwa mwaka jana. Mserbia Novak Djokovic ameshinda mataji 6 ya Austria likiwemo la mwaka jana, ambapo kuelekea michuano mwaka huu ametangaza azma ya kushinda, akisema amejiandaa kikamilifu kwa ajili ya huku akitolea mfano ushindi wa jana dhidi ya mchezaji namba 1 kwa ubora wa tennis duniani. Na basi mtazamaji, tamati ya habari za michezo na burudani. Nini maoni yako kuhusu azma ya serikali kuhakikisha haki za wanawake na watoto pamoja na unyanyasaji wa aina zote zinatokomezwa? Clement Sila kwenye Instagram na Facebook ana majawabu.